Niambia hivyo.
Mwambia. Sasa kila siku. Kati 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 kati. Tulia. Nyalikuwa kwa simu hizi.
Wewe Meli, kitu gani unakitaka? Sinakuuliza. Kwa mimi msela nahangaika huko lodi, mama la mama unanielekeza kila kitu oya. Mimi nataka nipambane msela nikufanyie wewe kila kitu mama yangu. Na wakalisha vinega lodi huko naumiza na wachinja ujue. Alafu unakuja unatembea na huyu nani sasa?
Mwambie.
Oh, mume wangu fanya mazoezi, nenda gym, toa kitambi. Au nani sasa?
Angalia, angalia, angalia.
Kwa kiroba cha kilo 100 unaibebesha mimi hapa lodi huko. Nafanya mazingira yangu mchumba na kufanyia kila kitu yani. Oya, kweli nimeamini mwanangu. Wanawake sio watu wa kuamini kwenye maisha. Yaani bora mimi mwanangu msela ningeenda zangu huko kwa bla zangu Kibira, ningeenda kujifunza kufanya hata mazingira au engineering. Nikawa najua kutengeneza hata magari kuliko kuletea pigo huko na huko kinega mshamba kusaidii chochote yani.
Unapaka zako marangi kama Kibira au tomeje na
Sikiliza. Tangulia geto. Tangulia geto.
Tabia mbaya unakusaliti mwenzio hapo.
Sikiliza.
Wewe ushe kuchinjwa, ushe kuonyesha roho mbaya.
Ya.
Sasa sikiliza, mimi leo nakubeba. Wewe usije kubebwa, mimi leo nakubeba.
Shika mdogo wangu.
Chagua bega.
Wewe simama juu.
Ah, chagua bega.
Wewe simama, wewe simama.
Chagua bega.
Chagua bega.
Chagua bega.
Chagua.
Huko huko. Ah, huyu wewe mpumbavu ni huyu.
Wewe.
Bosi, tafadhali naomba tuzungumze kidogo angalau kwa uchache kidogo.
Personal assistant, sikiliza. Mwenzio nimemfukuza kazi kwa kierere hichi hichi. Ukiendelea mshahara wako utashuka. 10,000 utafika kwenye 7,000, usinisemeshe.
Lakini yani kuna jambo ambalo tunaweza tukadiscuss nikueleweshe nini
Utanielekeza ofisini personal assistant. Na sijui kwa sababu gani unaongea na mimi. Na personal assistant unatakiwa ukae nyuma. Kwani unakaa mbele? Wewe ndio boss. Personal assistant wewe wa kiume vipi? Kaa nyuma, angalia ushogo wangu.
Naelewa. Lakini sasa ile kiutu sawa ni bosi, lakini kuna jambo la msingi ambalo
Jamani, nimekuja afadhali.
Karibu mama.
Jua place yako ya kuongea ongea.
Karibu karibu.
Ehe.
Kama nilivyokuelekeza matofali haya hapa haina shida mpaka yanafika pale kwenye seti yako.
Ehe. Mhm. Mhm.
Tofali moja itakuwa kwa shilingi 1,150.
tusifike huko kwenye tofali kwanza bosi tu.
Wewe ndo mwenye site? Wewe ndo unanunua na kujenga hapa? Unaongea kama nani?
Kama assist.
Njoo bosi wangu. Kwa hiyo haya matofali hapa ndo tunamaliza kila kitu, si ndio?
Kila kitu
Kwa hiyo imebaki hapa mimi nilipe tu tumalizane.
hapo kwenye kulipa hapo ndo
Milioni 2 tu.
We kwenye kulipa wewe ndo unaelipa.
nilikuwa nataka kuzungumza.
Kikoje haka kafupi kama ubani. Sasa kwa hiyo hapa shilingi ngapi ndugu yangu?
2,200,000.
2,200,000.
Hapo kwenye milioni 2 ndo nani?
Wewe jiheshimu. Unajua vijana hao ukiwaajiri wametoka kwenye maisha ya kimaskini.
Ndio.
Wanakuwa wana
Hiyo haipo hiyo. Hapo ndo tatizo lilipoanzia.
We nini? Unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Hapo hauwezi ukalipa kwa sababu hiyo hela imedondoka tangia kule.
Sasa mbona hujasema kama hela imedondoka? Mbona hujasema?
Nimesema ulikuwa unanikatisha bosi, nikakwambia pale nitaka nimwambie hela imedondoka. Umeelewa? Nimuulize tuiokote au tuiache. Ukali wake sasa ndio umemponza. Hela iko kule.
Wewe bana Lingo. Wewe bana vipi?
Siko sawa kabisa. Baba Juma, mimi siko sawa kabisa. Hivi kweli mama yangu mimi mzazi wa kuniambia mimi nikajitafutie? Mimi kweli nikajitafutie? Sijapenda mama maneno yake, sijapenda.
Sasa mama kosa lake nini? Kukwambia wewe ukajitafutie, sababu ushakuwa mkubwa sasa hivi, ndio maana nakwambia ukajitafutie.
Sasa mimi nikuulize swali, mimi na mama nani mkubwa? Yeye mama ndo mkubwa, yeye mama ndo ilibidi yeye akatafute.
Kanivunjia heshima, kanikosea mama. Kanikosea.
Wewe hebu njoo kwanza. Kwani nyinyi kwenu mko wangapi?
Kanikosea. Mimi ni wa kwanza nyumbani na wadogo zangu walionifuata wanne.
Sasa kama wewe wa kwanza, manake wewe sasa ndo mkubwa, ndio sasa utafute ili watoto sasa na mama naye ale.
Nani aliozaliwa wa kwanza? Mimi, mama au watoto?
Mtoto si wa kwanza?
Nasemaje? Mimi na mama nani wa kwanza kuona jua? Si yeye mama ndo wa kwanza kuona jua?
Ndio wa kwanza mama.
Yeye ndo akatafutia watoto.
Sasa watafutie mara ngapi? Kesha watafuta, kesha watafutia sana ndio mpaka hapo mliko sasa hivi mmekuwa sasa nyinyi ndio sasa mjitambue, mjitegemee.
Mimi kwa mama nani anaitwa mtoto? Yeye mama ananiita mimi mtoto, yeye ndo akatafute sasa kwa watoto wake.
Wewe kweli hauko sawa.
Aombe toba kwa Mungu, amenikosea mwanae.
Eh?
Sijapenda mimi.
Eh?
Sijapenda. Hivi vitu vyote nimejinunulia mimi.
Bwana wewe kweli
Vyote nimejinunulia mimi, hivi vitu vyote nimejinunulia mimi.
sasa unataka kununulia nani?
Jesus.
Eh?
How comes? Jesus.
Bwana wewe kweli hauko sawa. Pole sana.
Hata ukikuwa
Aduh, bobo. Wajib Pak. Aduh, bobo. Aduh, bobo. Wajib Pak. Aduh, bobo.
Kijana baada ya kubarikiwa kanisani alikuwa na furaha baada ya kupata upako, akawa anaimba na kusifu pamoja na kuabudu. Wakati anaendelea kuimba, mara ghafla mbele furaha yake ilikatika baada ya kukutana na kizuizi cha bwawa la maji. Alitafakari akiangalia alipotoka ni mbali, hawezi kurudi nyuma. Ndipo akatafakari, akakumbuka kipindi cha nyuma, hata Musa alipiga fimbo kwenye maji na bahari ikatawanyika, akapita na wafuasi wake. Akaona ngoja nijaribu.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless. Yeah. I know this one, you nothing this one. Yeah. All right.
Amen.
Thank you very much.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Mbona pazito?
Taarifa wewe.
Akakumbuka maandiko yanasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Achana nayo, achana nayo.
Karibu. Karibu. Karibu sana jirani.
Asante jirani, habari yako bwana?
Salama, karibu.
Asante, nimeitikia wito wako. Nimesikia umepita pale ukasema bwana huyu bwana mkubwa, mpa taarifa kama bwana namuita.
Kwa kweli. Sasa jirani, mimi nilipita pale kijiweni.
Naam, ndio.
Nikasikia kuna bodaboda mwenzenu kagongwa.
Bwana, kuna bodaboda mwenzetu yule anaitwa Chukuru Kwinyu yule hapa mtaani, unamwonaga na michezo michezo yake, anaendesha pikipiki afu baadaye anasimama na tairi moja, breki yake anatumia nyororo yule yule.
Mm.
Sasa leo yamemkuta bwana pale roundabout barabarani, kakimbiza pikipiki yake mwenyewe, kasimama kama kawaida yake na tairi moja hivi.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Mhm.
Akakutana na mresi bwana, ikampiga moja hiyo akarushwa mpaka juu, kaenda juu, karudi chini hivi kama samaki hivi, karudi kichwa chini, miguu juu, akafikia mdomo.
Mama,
Kwa hiyo hizi lips zote hizi zimepasuka, yanaonekana meno tu. Eh.
ikawaje sasa?
Tumemkimbiza hospitali. Baada ya kumkimbiza pale hospitali, maskini ya Mungu, madokta wanatushangaa, wanasema bwana, mmemleta mgonjwa lakini anacheka, kumbe lips hizi ndo zimepasuka, kwa hiyo imebaki meno tu eh.
Huwezi kupinga namna hiyo,
Jirani, sio jambo la kuchekesha hilo.
Ndo hivyo. Kwa hiyo bwana, wakasema bwana, hapa hizi lips hizi hazina mbadala wake. Kwa hiyo bahati nzuri wakaja kugundua yule jamaa kumbe akwenda jando. Kwa hiyo ndo akachukua ile ngozi ya jando sasa wakaishona hapa ndo zikawa kama lips. Sasa yule bwana tumetoka naye hospitali hivi, kamwona mwanamke ana shape, baada ya asimame huko anasimama mdomo hivi.
huwezi kupinga namna hiyo.
Ndio hivyo shemeji wa michango lazima.
Pumbavu sana wewe, mama utalipa wewe,
Basi na mimi ngoja nikupe mchango wangu.
Ah, jirani nakusikia.
hakuna ashindwe.
Haya.